Serikali inapania kuunganisha umeme katika nyumba 566,000 kote nchini, mradi utakaogharimu taifa jumla ya shilingi bilioni 42. Katibu katika Wizara ya Kawi na Petroli Alex Wachira amedokeza kuwa mradi huo umeanza katika maeneo tofauti nchini na ifikiapo mwaka 2030 huenda utakuwa umekamilika. Kulingana naye, mradi huo umeanza katika maeneo ambayo hayajawahi unganishwa umeme. Elias Wanjiru na taarifa hiyo.
Serikali imejizatiti katika juhudi za kuweka stima kote nchini na haswa katika maeneo ambayo hayajawahi kuwa na stima kamwe. Kulingana na katibu katika Wizara ya Kawi na Petroli Alex Wachira, serikali imekuwa ikikadiria hasara ya shilingi bilioni 2 kila mwaka kutokana na uharibifu wa nyaya za umeme ambazo huibiwa na wauza vyuma.
Mwaka huu peke yake tunatazamia ku connect 566,000 households in the Republic of Kenya with a collective budget ya about 42 billion Kenya shillings. Hiyo ni kumaanisha kwamba we are on course in ensuring that we achieve our 2030 target of ensuring that at least we have 100% of Kenyans who have access to electricity. We are losing in excess of 2 billion annually because of vandalism. 2 billion. And the most affected is Ministry of Energy and Petroleum and also Ministry of Roads.
Wachira akizungumza Mbeere Kaskazini amesema mradi huo wa kawi utatolewa bila malipo, huku akiwatahadharisha Wakenya kutotapeliwa na yeyote kwa kuitishwa pesa.
For those who are engaging in vandalism, sometimes you amaze us because you steal even the road guards, the road lanes that even protect a bridge, and you do not know whether it is your sister, your wife who may pass by, and that road rail will be able to guard that person from dying. When you steal a transformer and your mother is using insulin, and once she's using that insulin, you steal a transformer, that insulin goes bad, and then it can no longer be potent enough to manage her or his blood sugars. So therefore, you, because of your greed of stealing critical infrastructure, you endanger not only Kenyans, but you do not know whether you are endangering even your own, the ones that you say that are beloved. So,
Kwa upande wake mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amesema eneo bunge lake pekee kuna nyumba 684 ambazo hazina stima na zinahitaji kama transformer 300 ili kufanikisha hilo.
Tunahimiza watu wote wa Mbeere North, hii project inaletwa ili itufaidi sisi na mambo yetu. Tafadhali tuchunge hii project, tuhakikishe kwamba hakuna kukata mawaya ya stima, hakuna kuharibu transformers, hakuna kuharibu vikingi ambazo zinawekwa katika vijiji yetu. Tuishughulikie na tuhakikishe tunachukua ile munda ya kuhakikisha zinakaa sawa sawa, na kama kuna tatizo yoyote tuna report kwa serikali, kwa chief, kwa askari, kwa police station ili kuhakikisha kwamba yule yote ambaye anaweza kuwa anaharibu hii mpango ama stima tumeshika yeye na tumeweka ndani.
Haya yote yanajiri huku serikali ikipanga kutekeleza miradi 322 kote nchini kupitia mpango wa kuunganisha kwa umeme wa Last Mile Connectivity. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Elias Wanjiru.